Na wakulima kutoka kaunti ama kutoka Rongai kaunti ya Nakuru sasa wametoa kilio kuhusu kuvamiwa kwa mimea mashambani mwao na aina mpya nzige ambao wamesababisha uharibifu na vilevile kusitisha mavuno ya mazao yao. Wakulima hao wanasema waligundua wadudu hao waharibifu mwanzoni mwa mwezi huu, na licha ya kuwapulizia dawa, wadudu hao wamekuwa wakiendelea kuongezeka. Kulingana na afisa wa kilimo kaunti ndogo ya Rongai, Hana Oduor, tayari uchunguzi umeanzishwa kutafuta mbinu ya kukabiliana na wadudu hao ambao ni waharibifu, huku maafisa wa kilimo wakitumwa maeneo ambayo yameathiriwa.
Imekuwa muda sana, imekuwa muda sana hiyo vitu, hata jina haijulikani, lakini wanaita kwa Kikale kibreng'enyi, namna hiyo tu hivyo.
Inavamia mahindi.
Mahindi na hii matawi ya miti ile mbichi mbichi.
Ndio akatuambia ya kwamba tuzipige dawa. Dawa yenye tulitumia inaitwa Alpha 10 EC, na baada ya kuua, baada ya wiki moja ndio tumezipata tena zimerudi, na ndio pia tumewaita leo asubuhi, ndio wakatuambia tena kesho asubuhi tuziamkie tuzipige dawa, sababu hizi vitu ni poisonous. Ukimshika hivi kwa hii mguu hii ya nyuma, iko maji inatoa maji nyeusi, na hiyo maji ni poison.
Kwanza sasa tuko na shida ya mahindi sana. Sasa kama tunaenda kwa harvest, halafu hao wanyama wanaanza kuja kukula,